فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala nyingine, nini hukumu ya mtu aliyemwingilia mnyama kama vile kuku, mbuzi au ng'ombe, na nini hukumu ya hao wanyama walioingiliwa? Je, inafaa kuliwa? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mnyama aliyeingiliwa kuna tofauti baina yao wenye ilmu. Wako wanaosema hauliwe na haifai kabisa kunufaika naye, na hii ndiyo kauli ya wengi katika maulama, na dalili yake ni hadithi au riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amesema, man ata bahima faqtuluhu waqtulu albahima, man ata bahimatan faqtuluhu waqtulu albahima, yani atakayemwingilia mnyama basi muweni na muweni huyo mnyama. Kwa hivyo akasema madamu kaamuriwa kuuawa au kuuliwa huyo mnyama, basi ina maana haramu kunufaika naye kwa chochote, la kwa nyama wala kwa manyoya yake wala kwa ya ngozi, ingawa ngozi pana khilafu ndani yake. Kwa hivyo kwa vile kahukumiwa auliwe, kwa maana anachinjwa halafu anafukiwa, na haifai kabisa kunufaika naye. Ama kuhusu mtu kuuawa, basi pana khilafu baina wenye ilmu, na hiyo ni kutokana na kwamba hii hadithi baadhi yao wameidhoofisha, wengine wameithibitisha kwamba ni sahihi, wengine wamesema yani haikuthibiti au ina udhaifu ndani yake, na kwa ajili hiyo kuna khilafu kuhusu huyu aliyemwingilia mnyama. Lakini mashuhuri ni kwamba yeye anapitishiwa adabu, lakini adabu yenyewe wamehtilafiana. Kuna wanaoitegemea hii hadithi wamesema uwawe, na ambao wameidhoofisha wamesema hauawi, lakini anapitishiwa adabu ya zina, kwa maana ikiwa amewahi yani kuoa, kwa maana atapigwa mawe. Na wanaosema kwamba hii hadithi yani ni dhaifu, basi wanasema hauliwi, lakini atafanyiwa adabu nyingineyo ya taaziri. Kwa mfano taaziri, yani ataamua hakim qadhi kiasi gani cha adabu apewe, bila ya kutizama yani adabu zilizowekwa maalumu kwa mzinifu. Ataamua yeye kiasi gani cha adabu, ikiwa viboko ataamua viboko vingapi, yani taaziri. Kwa hivyo kuna khilafu kuhusiana na adabu ambaye atapewa mtu huyu, lakini mnyama kama tulivyosema, yani wengi wanasema auliwe, kwa maana achinjwe halafu afukiwe. Na hiyo vile vile ndio kauli ambayo imepokewa kwa Imam Shafi'i, na kwamba yule atapewa adabu ya zinaa, lakini mnyama vile vile haliwi. Lakini Malik amesema atafanyiwa taazir na yule mnyama ni halali kumtumia. Kwa hiyo pana khilafu baina ya wenye ilmu kuhusu wanyama hawa, lakini kauli ambayo inategemewa kwetu, ambayo ndio hata mufti wetu wa Oman Samahat Sheikh bin Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, aliulizwa swala hili akasema huyo mnyama achinjwe afukiwe, kwa maana watu hatoweza kunufaika naye. Na kwa ajili hiyo huyu ambaye kafanya tendo hilo kwa mnyama, bila shaka atagharimishwa thamani ya mnyama huyo, na ikiwa yeye mwenyewe yani kafanya jambo hilo bila kujulikana, bila shaka kwamba kwanza ajue kwamba hilo ni kosa kubwa, anatapaswa atubie kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, kwani kuna kauli yani ya wenye ilmu wanasema kwamba na yeye auawe, ingawa wengine wanasema asiuawe, lakini ajue kwamba hilo ni kosa kubwa, atubie kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, na toba haitokamilika mpaka arudishe haki ya watu. Wanasema hana ulazima wa kumwambia mwenyewe kwamba kafanya tendo hilo kwa huyo mnyama, Lakini amchinje, amfukie, halafu ende akamlipe mwenyewe bila kumwambia kwamba yeye kafanya naye tendo hilo. Lakini wanasema ikiwa hapana budi, basi anaweza kusema kwamba yule kuna mtu afanya naye tendo fulani, asiseme kwamba ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo yani hii ndio gharama au thamani yake, amlipe ili thamani, ndipo toba yake itakubalika ikiwa katubia kwa ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.